Tunaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Awali yoyote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaendelea kutupa nafasi ya kuishi. Ni mapenzi yake kutupa nafasi hiyo, lakini ni wengi ambao tayari wiki ya jana na juzi tulikuwa pamoja, hivi sasa hawapo. Kwa sisi ambao tuko na nafasi hii Allah aliyotupa, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Darsa zetu zinaendelea, darsa ya maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Mtume toka alipoanza kabisa, yuko mdogo anazaliwa, ndio tulikuanzia huko. Wiki ya jana kwa haraka haraka tulisoma Mtume ni nani, tukasoma tarehe ya Mtume, yani ukoo wake wa Mtume kwa upande wa baba yake, lakini tukasoma vile vile ukoo kwa upande wa mama yake, na kwa haraka haraka tukamkuta Mtume na upande wa baba yake na mama yake wanakutana katika babu watano ambaye anaitwa Mzee Kilabu. Mzee Kilabu huyu ameunganisha hizi familia mbili. Mzee Kilabu kwa upande wa baba yake alimzaa Kuswai, ndio ukoo ukaanzia hapo kwenda huku. Lakini kwa upande wa mama yake alimzaa Zuhura. Huku kuna Zuhura, huku kuna Kuswai. Kwa upande wa mama kuna Zuhura, huyu Zuhura amezaliwa na Kilabu na Kuswai amezaliwa na Kilabu. Kwa hiyo ukoo unaungana hapo. Ni vyema tukasema mwanadamu asiishi bila kujua historia yake, bila ya kujua ukoo wake. Walau angalau babu wawili watatu uwe nao. Umeshindwa kabisa basi hata wawili. Lakini kuna mtu ambaye hana babu kabisa, anamjua moja tu, ni shida. Tunasoma hapa kwamba namna gani ya kupata kujua ukoo wako. Leo darasa yetu inaendelea, darasa ya tatu hii katika mtiririko wa darasa zetu. Kichwa cha habari kinasoma wiladatuhu wa radaatuhu, Kuzaliwa kwake Mtume na kunyonyeshwa kwake. Kuzaliwa na kunyonyeshwa. Na baada ya kuzaliwa ni nani aliyemnyonyesha au nani aliyemlea? Ulida sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa bimakka, katika mji wa Maka, yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu kama hivi leo. Leo si Jumatatu bwana, leo ndio siku aliozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Athani ashara, mwezi 12 min Rabiul Awwali, mfungo wa sita. Mtume amezaliwa mfungo wa sita siku ya Jumatatu mwezi 12. Na mwaka huu ulikuwa unajulikana kama mwaka Amal Fil, mwaka wa tembo, mwaka wa tembo. Ulijulikana mwaka huu wa tembo. Zamani kulikuwa na vitu vinavyojulisha mwaka huu. Mfano miaka ya nyuma sana sisi tulikuwa tunapata tarehe hizi kwamba mwaka huu bwana, huu mwaka wa ndege, huyu ndege umekula sana mazao. Huu mwaka huu mwaka wa njaa. Huu mwaka huu, yani tarehe inasoma hivyo. Umeelewa? Mwaka huu bwana biashara haziendi kabisa. Kuna ilikuwa hivyo huko nyuma na hadi leo majambo hayo yanaendelea. Watu wa mashamba ndio wanajua vizuri vitu hivyo kuliko sisi hapa. Sisi huku tunajua tu misimu inaenda, mwaka huu wa nini wa baridi sana, si mwaka huu wa nini hivyo yani. Kwa hiyo Mtume mwaka ule aliozaliwa ulijulikana kama mwaka wa tembo. Kwa nini ulijulikana kama mwaka wa tembo? Twende mbele.
Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amal fili, uliitwa mwaka wa tembo. Kwa nini uliitwa mwaka wa tembo? Lianna malikal habasha, hakika na kwamba mfalme wa Habasha arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka, alipeleka mwaka wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama jeshi, alipeleka jeshi kubwa ila Maka, mpaka pale Maka. Huyu mfalme wa Habasha, Ethiopia hapo. Habasha ni Ethiopia kwa sasa, kipindi hicho inajulikana kama Habasha. Imeleka uzuri hapo. Kwa hiyo mfalme huyu wa Habasha alipeleka jeshi kutoka pale kwake kwenda Maka, lihadimil Kaaba, kwenda kuivunja Al-Kaaba. Subhanallah, anaenda kuiteketeza Al-Kaaba. Wakana fihi filun adhim, na ndani ya jeshi hili aliyokuwa nalo kulikuwa na tembo mkubwa sana kuliko tembo wengine wote. Huyu tembo alikuwa ni mnene kweli kweli, mkubwa. Sisi tulikuwa na tembo hapa anaitwa nani? Farujoni. Tembo wetu mkubwa walimuua yule, si ndio? Kwa hiyo ukienda katika maisha ya tembo basi utaweza kukuta huyu nani ndio mkubwa nani, lakini huyu alikuwa ni mkubwa kweli kweli. Yeye naye akaungana kwenda kuivunja Al-Kaaba. Tembo hawa wanatoka Ethiopia wanakwenda Maka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi hili. Mwenyezi Mungu akaliangamisha ili jeshi ikraman liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa ni heshima na kutukuza mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Mwenyezi Mungu ametukuza kwamba ndani ya mwaka huu anazaliwa mtu mtukufu, alafu yanaenda kutokea machafuko. Mungu akasema hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ushahidi wa jeshi hili na kuangamizwa ndio huo hapo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapeleka malaika. Malaika hawa kila mmoja ana jiwe, tarmihim bihijara. Malaika hawa walikuwa na jiwe, wanaenda kumlenga kila yule ambaye ametoka na ameungana na lile jeshi, ndio lilivyokwenda kuangamizwa. Malaika yule anadondosha jiwe katika kichwa cha kila mtu, dondosha jiwe katika kichwa cha wale ngamia, wale tembo, wote wakasambaratika. Na lile jiwe likidondoka hapa linasambarisha kila kitu kilichomo katika matumbo yake. Ndivyo lilivyoangamizwa. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Allah akaliangamiza lile jeshi. Ushahidi ni sura hiyo ambayo imeteremka ndani ya Qur'ani kwa kuthibitisha tukio hili. Kipindi hichi anakuja kuzaliwa Mtume, ili jeshi linataka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Allah akaliangamiza lile jeshi na kukao kuna amani, kuna utulivu. Lakini wakati jeshi hili linakwenda kuangamiza, kuna mtu mmoja, mzee Abdul Muttalib, babu yake Mtume huyu, naye ndani yake katika jeshi linakwenda, le jeshi lilisomba baadhi ya vitu Linasomba wanyama, walisomba mbuzi, ng'ombe, ngamia, wanaelekea kule. Walipokaribia, jeshi lile lilipokaribia pale Maka, likakita kidogo nje ya mji, wakatuma ujumbe kwa kiongozi wa pale, na kiongozi wa pale alikuwa ni mzee Abdul Muttalib. Akapelekewa taarifa kwamba jisalimishe, tunakuja kuivunja Al-Kaaba. Kaa mbali, ondoa watu wako hapa, tunasambaratisha kila kitu. Lakini wakati huo huo lile jeshi limechukua na mbuzi wake na ngamia wake. Yeye akamfuata yule mfalme wa Habasha, akamwambia, sikiliza, hii nyumba ina mwenyewe, hiyo Al-Kaaba hiyo ina mwenyewe, mimi nipe mbuzi wangu hapa, au mbuzi wangu nipe, mbuzi ngamia wangu nipe, mimi niende zangu, lakini hii nyumba ina mwenyewe na mimi siwezi kukuzuia, mwenyewe ndo anaweza kufanya kazi yake. Sallu ala nabi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akalisambaratisha lile jeshi. Mzee Abdul Muttalib yeye kapewa mbuzi wake akaondoka. Yule mfalme anasema, watu wengine bwana, yani mbuzi tu ndio unamhangaisha, badala atetee nyumba yake ile nyumba anaenda kuhangaika na mbuzi. Mpeni mbuzi wake aondoke, acheni sisi tuingie. Wakati anaagana naye anaanza kuingia, basi Malaikatur Rahman wakafanya kazi yao ya kwenda kuliangamiza lile jeshi. Tumeelewana uzuri eh? Hicho ndio kisa kifupi kwa mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwaka anazaliwa nini kilichotokea. Wa arda'atuhu baada ummihi Suwaibatul Aslamia, kisha baada ya mama yake, namna alivyolelewa Mtume ama aliyomnyonyesha Mtume, wa arda'atuhu, aliyemnyonyesha Mtume baada ummi, baada ya mama yake Suwaibatul Aslamia, ni huyu dada huyu anaitwa Suwaibatul Aslamia. Huyu khadimatu ammihi Abi Lahab, alikuwa ni mtumishi wa ndani wa Abi Lahab. Abi Lahabi ndio yule yule aliyotajwa kwenye Qur'an, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalata alhatab. Umeelewa? Sura hii nayo imeshuka maalum kwa kumtaja Abu Lahab. Abu Lahabi huyu alipozaa mama Amina kumzaa Muhammad, shemeji yake huyu Abi Lahabi na Abdillahi ni ndugu. Kwa hiyo alipojifungua mtoto wa kiume ambaye ni Muhammad, huyu Abi Lahabi alifurahi sana. Mama Bi Amina amemzaa mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume kipindi hicho Maka ni mwanajeshi. Kizaliwa mtoto wa kiume wanafurahi sana. Makuraishi walikuwa hivyo kwamba ni mtu wa kazi, tumepata mtu wa kusaidia kazi, tumepata mtu wa kushughulika, sio mtu wa kukaa ovyo tu, tumepata jembe. Ilikuwa hivyo. Abu Lahabi akamtoa Thuwaibatul Aslamia, akamwambia nenda kwa Bi Amina ukasaidia kumlea mtoto. Bi Amina ametuletea jembe. Imeeleweka uzuri hapo? Bi Amina ametuletea jembe, nenda kwa mlea. Basi Bi Amina yule Thuwaibatul Aslamia akaenda, akawa anakaa kwa Bi Amina anamlea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya wanachuoni wanasema Abu Lahabi huyu ikifika kila Jumatatu anahafifishiwa adhabu ya motoni. Kwa nini? Lifarhi, kwa ajili ya kufurahi na Muhammad aliyozaliwa na Bi Amina. Imeeleweka uzuri hapo? Sasa kama kafiri Anakhafifishwa adhabu siku ya Jumatatu kama siku ya leo. Siku ya leo kwa Abu Lahabi, Abu Lahabi Qur'ani ishathibitisha kwamba yuko motoni, sio? Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Qur'ani ishathibitisha yuko motoni, lakini ikifika Jumatatu wanachuoni wanatuambia anapata takhfifu ya moto. Kwa sababu gani? Ya kufurahi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe ukifurahi na Mtume Muislamu, si ndio unapata thawabu nyingi zaidi, si ndio unapata fadhila nyingi zaidi? Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Allahu akbar. Qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo basi fadhila ya Mungu na rehma ya Mungu, fabidhalika falyafrahu, na wafurahi watu kwa kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wafurahi kwa sababu amekuja kiumbe bora, amekuja kiumbe bora, kiumbe aliousoma ulimwengu, akaujua ulimwengu, akawatoa watu kwenye giza na kuwapeleka kwenye nuru. Kazi yake hiyo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abu Lahabi huyu ikifika Jumatatu anapata takhfifu ya moto. Na katika watu wengine waliomlea Mtume ni thumma Halimatu Saadia, ni huyu Bi Halimatu Saadia. Halima huyu, kanuni ya Waarabu kipindi hicho, mtoto akizaliwa anakwenda kulelewa shamba, halelewi pale mjini. Kwa hiyo ulikuja ugeni wakati mtoto amezaliwa, ashaanza kupevuka pevuka kidogo, ana miaka miwili kipindi hichi, amekuja huyu Halima. Lakini wakati wamekuja, wametoka shamba watu wengi, wamefika pale Maka, kila mtu akipita pale kwa Bi Amina anauliza, huyu mtoto babake yupo? Babake alishafariki. Jamaa anajiuliza sasa, nakimchukua mimi naenda kumlea, sitopata kidogo chochote, hana baba sasa, hana baba, mimi siwezi kulipwa. Anaondoka, anamwacha. Wamezunguka, Bi Halima naye kapita pale kwa mara ya kwanza, akaulizia hivyo hivyo, hana baba. Bi Halima akaona mimi mwanamke namchukua mtoto huyu nikamlea, lakini talipwa na nani? Anaondoka. Lakini akazunguka akaona, hii jioni inakaribia, nimekosa, wacha nirudi. Akarudi kwa Bi Amina. Amefika kwa Bi Amina akapiga hodi kama kawaida ilivyo, salamu alaikum, akaitikia kule ndani, akamwambia nimekufuata yule mtoto, wacha nimchukue hivyo hivyo alivyo. Na huyu Bi Halima wakati anakuja, punda wake alikuwa mgonjwa, hawezi kutembea vizuri. Kwa hiyo wale walikuja wakachukua watoto, ule msafara wa kwanza umewahi mapema, yeye alichelewa. Kwa hiyo alivyomchukua yule mtoto ambaye ni Muhammad bin Abdullah, ghafla yule punda wake alijitikisa hivi, alijitikisa kwa sababu amepata furaha na akapona. Alikuwa mgonjwa akapona. Alivyokuja kupandwa na Mtume amekaa juu, punda huyo akaongezeka spidi za kutembea, spidi za kukimbia, hadi wakafika pahala ule msafara uliokuja ukaondoka, wakaukuta njiani, wanaelekea kijiji kimoja. Akawapita wale. Alivyowapita Bi Halima Saadia kwa spidi kali, wala wakashtuka, Bi Halima huyu mbona muda ule tumemwacha njiani na ameenda kwa kuchelewa, imekuwaje namna hii? Wakasema innaha la sha'n, kuna jambo kwa Bi Halima, haiwezekani kwa Bi Halima kuna jambo. Bi Halima akaenda Kafika kwake vile vile kukawa na mabadiliko, maziwa yanapatikana mengi ya kutosha, wanauza, wanabakisha ya kutumia na faida kubwa. Akawa yeye mwenyewe hii ni nini hii? Akawa hajui nini kinachofanya chakula chake kiongezeke, maziwa yapatikane kwa wingi, alikuwa hajui. Umeelewa? Alikaa kwa Bi Halima kwa muda wa miaka miwili. Anafikisha miaka minne, ila ambalagha umruhu 4 sanawati. Alipofikisha umri wa miaka 4 likatokea tukio kubwa pale kwa Bi Halima, tukio ambalo Mtume akiwa na ndugu yake kule wanachunga chunga mbuzi, walikuja watu wawili wamevaa nguo nyeupe sana, wakamkamata Muhammad wakamlaza chini. Yule alivyoona huyu analazwa chini, akatoka spidi akaenda kwa mama yake. Bi mkubwa, mwenzangu kule kuna watu wamemkamata. Mama anakuja hapa amkuti mtu yoyote. Wanamuuliza Muhammad vipi? Anasema sijui. Mimi nimeona kama kuna watu wamenishika, lakini hata walipoondoka sijui. Moja katika matukio yaliyotokea, tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua, wakaweka walichoweka, wakatoa walichotoa, wakamfunga kama kawaida. Operesheni ya kwanza iliyofanyika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Bi Halima akaona siwezi kukaa na mtu wa hivi, mbona anaonekana na maajabu mengi huyu. Nyumbani kwangu kumekuwa na neema hivi, tena hili tukio kubwa hili, watakuja kumuua mtoto wa watu. Akamrudisha kwa mama yake akiwa na miaka 4. Hiyo ni story fupi ya namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, nini kilichotokea kwa kipindi hicho, lakini vile vile ni nani na nani walimlea bado akingali ni mtoto mdogo. Ndugu zangu, tumalizie sentensi ya pili. Upande wa pili huu ni upande tunasoma wa mama yake, wafatu ummihi wa hadanatuhu, kufa kwa mama yake na kulelewa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mama naye alifika pahala umri unazidi kwenda, akawa amefariki. Alipofariki mama, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akabaki ni yatima kwa baba na mama. Baba alishafariki, Mtume yuko tumboni, umri wa miezi 4, wa miezi miwili wa mimba. Leo mama anakwenda kufariki, sijui Mtume atakuwa na umri wa miaka mingapi. Sawa. Tuufiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallama, kufa kwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fi sadisati min umri, na yeye Mtume akiwa na umri wa miaka 6. Umri wa miaka 6, bado mdogo kweli kweli. Miaka 6 anaweza kufua hata nguo? Hawezi kufua hata nguo. Miaka 6 anaweza kutafuta hata chakula? Hawezi kutafuta chochote. Ametoka kwa Bi Halima ana umri wa miaka 4, amekaa na mama umri wa miaka 2, anaondoka. Alipotoka tumboni amekaa naye miaka 2. Amekuja Bi Halima amemchukua, amekaa naye miaka 2. Anamrudisha akiwa na miaka 4. Anakaa na mama yake kwa muda wa miaka 2 tu, mama naye anaondoka. Wahia, huyu mama alifariki ama alikufa raji'atu min almadina, akirejea kutoka Madina. Alienda Madina huyu kwenda kutembelea tembelea ndugu zake na kwenda kutembelea kaburi la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Mtume ambaye ni mume wake Bi Amina. Huyu mzee alifariki wakati Mtume yuko tumboni, si ndio? Ndio tulivyosema. Wanasema waqad dhahabat ila almadina, Hakika Bibi Halima huyu alikwenda, Bibi Amina alikwenda Madina liziarati qabri abihi, kwenda kuzuru kaburi la baba yake Mtume. Wa maaha, huyu Bibi Amina akiwa pamoja naye jadduhu Abdul Muttalib, akiwa na babu yake mzee Abdul Muttalib. Alisafiri naye kwenda Madina, kwenda kufanya ziara ya kwenye kaburi la mume wake. Umeelewa? Alipofika kule njiani sasa akawa amepatwa na umauti, kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Na walikuwa na mtu mwingine Ummu Aiman. Ummu Aiman walifuatana naye wakawa watu jumla walikuwa watatu. Waqad dufinat bil Abwa, mama huyu akazikwa katika kijiji hiki cha Abwa. Abwa moja katika vijiji vya Madina kule, alizikwa hapa. Wahia, na hiyo Abwa qaryatu baina Makka wal Madina, ni kitongoji kilichomo kati ya Maka na Madina. Mama naye alizikwa pale. Mtume sasa akabaki hana mama hana baba. Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wajadaka ailan fa aghna. Subhanallah, tumekukuta wewe aila, hauna chochote, yatima, tumekukuta yatima kabisa. Fa aghna, tukakutajirisha, tukakuwezesha. Qur'ani inasema maneno hayo. Kwa hiyo Mtume Muhammadin na ni uwezo, ni nguvu yake Mungu na uwezo wake Mungu kwamba amuondolee wazazi ili yeye asimame kama yeye aweze kufanya kazi ya Mungu. Pengine wazazi wangekuwepo, wale Makuraishi wasingeelewa. Wange wanasema baba na mama ndio wanamtengenezea utaratibu huu. Baba na mama ndio wanafanya huyu, wewe usio mtume wewe. Umeona? Hivyo tu bado walikuwa wanasema haya hii Qur'ani anasoma ni mashairi ya mtu mmoja yuko bedui, yuko shamba kule anamfundisha. Lakini angekuwa na mama ingekuwa upinzani ni mkubwa sana sana, mama ama baba da. Lakini Mwenyezi Mungu kwa nani yake akasema huyu afikishe kazi ya Mungu, baba na mama waondoke, bado yeye ni mdogo. Mama anafariki, Mtume ana miaka 6. Tumeelewana uzuri hapo? Mtume ana miaka 6. Na hapa baada ya mama yake kufariki, fahadhanatuhu Ummu Aiman, akamchukua yule Ummu Aiman ambaye khadimatu abihi, huyu alikuwa ni mtumishi wa baba yake Abdullah, yani alikuwa ni mtoto, ni mtumishi wa ndani wa baba kabisa, Ummu Aiman ambaye na yeye walikwenda kumkuta kule Madina, wakati wanarudi wakarudi naye. Yeye alikuwa mtumishi wa baba. Baba yake alivyofariki, alivyoenda Madina akafariki Madina, yule akabaki Madina. Hao walivyokwenda kufanya ziara ya kwenda kumtembelea kwenye kaburi yake na kufanya ziara ile, wakamkuta Ummu Aiman wakarudi naye Maka. Kwa hiyo na akakabidhiwa kijiti cha kumlea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tutaishia hapo kwa leo, kama Allah subhanahu wa ta'ala atatupa tena uwezo, kesho tutaendelea na utaratibu mwingine ambao ni malezi sasa yanaondoka kwa mama. Mama ametangulia kwa Bi Halima, Bi Halima tena hamna, kwa mzee, kwa sasa hivi malezi ya Mtume yapo kwa nani? Kwa Ummu Aiman. Ummu Aiman atasaidiana na nani?
Katika kumlea huyu Muhammad tutakuja kuona katika darasa zetu zinazokuja. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.